Mashindano ya King Mapung'o Cup 2025. Kocha bora ni Abdalla Sudi. Abdalla Sudi atapata shilingi 100,000. 100,000 taslim. Abdalla Sudi atapata 100,000 taslim. Abdalla Sudi, tunaokoa muda, tunakwenda na muda. Abdalla Sudi, hiyo ni zawadi ya Abdalla Sudi, anapokea kiasi cha shilingi 100,000 kutoka kwa wadhamini wa mashindano haya. Lakini tuzo inayofuata ni tuzo ya timu yenye nidhamu kwenye mashindano haya. Toka tumeanza mashindano, miongoni mwenye timu yenye nidhamu sana kwenye mashindano ilikuwa kick-off ni saa 10, wao saa 8 wako hapa, ni Geita Veterans. Wao wanapokea kiasi cha fedha shilingi 200,000 na kwa niaba ya Geita anachukua ni Samuel Dida. Lakini pia mchezaji chipukizi ambaye pia shinda ama atachukua shilingi 100,000 ni mchezaji Sospita Amri kutoka kwenye kikosi cha Geita Veterans. Kama wote tunamkumbuka jezi namba 6, naye pia anajishindia shilingi 100,000. Twendeni na muda, twendeni na muda. Mchezaji bora chipukizi. Lakini mchezaji bora ama mfungaji bora, tunaanza mfungaji bora ambaye amefunga magoli matatu kwenye mashindano haya. Wamefunga magoli matatu ama wametai wachezaji wawili, Raymond Masota pamoja na Paul Jitu la Mtumba. Hiyo ni tuzo ya mchezaji chipukizi, shilingi 100,000 na tuzo, shilingi 100,000 na tuzo, shilingi 100,000 na tuzo. Kwenye magoli wamefungana wachezaji wawili, Raymond Masota magoli matatu pamoja na Paul Jitu la Mtumba magoli matatu. Sasa zawadi ni moja, lakini kuna vitu vimewatofautisha. Raymond Masota ana asisti 2 na magoli matatu na ndiye top score wa mashindano ya King Mapung'o Cup 2025. Raymond Masota, Geita Finest, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana kwenye mashindano haya. Raymond Masota huyu ni mchezaji wa klabu ya Geita Gold. Lakini tuzo ya golikipa bora, tuzo ya golikipa bora, magolikipa waliokuwa wanachuana ni Mendy Kingi ambaye ana clean sheet 4 pamoja na kijana Mohamed Machim ambaye ana clean sheet 3. Hivyo basi golikipa bora wa mashindano ni King Mendy kutoka Nyakagwe Football Club. Makofi kwake King Mendy, ndiye golikipa bora wa mashindano haya. King Mendy ndiye golikipa bora wa mashindano haya, King Mendy. Lakini pia kuna zawadi ya mchezaji bora, zawadi ya mchezaji bora MVP wa mashindano, MVP wa mashindano, ladies and gentlemen, Raymond Masota. Raymond Masota ndiye MVP wa mashindano ya msimu wa mwaka 2025 King Mapung'o Cup. Atakaye na aje na amejinyakulia zawadi ya mfungaji bora, lakini pia mchezaji bora wa mashindano. Lakini kinachofuata ni washindi wa pili wa mashindano haya wasogee hapa. Washindi wa pili wa mashindano wanaotokea hapa watakuja kutokea hapa. Haya, lakini wakati huo timu Nyakagwe, jamani, tuweni wastaarabu basi, tufike hapa chap, tukusanyike hapa Nyakagwe Football Club, chap chap jamani, chap chap. Lakini pia kwenye mashindano haya kulikuwa na mchakato wa wasanii zaidi ya watano, walikuwa 6, na wote waliimba nyimbo mbalimbali za kunakshi mashindano haya. Waliimba nyimbo mbalimbali za kunakshi mashindano haya. Msanii aliyepigiwa kura nyingi ni Hakiba Ton. Hakiba Ton. Hakiba Ton popote ulipo anapata shilingi 500,000 fedha taslim.
Akiba Tone anajinyakulia shilingi 500,000 fedha taslim, itamsaidia kwa vitu vingi. DJ, hebu pige kidogo tusikie.
Kama burudani na michezo ziko huku,